Naweza nikakupatia na pesa ipo tu, lakini tatizo linakuja moja, Shafii, bila mdhamini huwezi ukapewa pesa ndugu yangu. Sasa tunafanyaje hapo?
Lakini Agi, issue ya mdhamana inakuwa Nanga. Sasa huyu hapa jamaa anaweza kanidhamini. Oh, Nanga.
Sawa, hamna shida.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Kama kali tete. Ah, sijakuona big time mwanangu.
Eh. Habari?
Salama, habari?
Oh, fresh lakini.
Kwema.
Kwema?
Eh.
Bwana huyu ni madam hapa mtaani.
Eh.
Kuna fedha ambayo nitakiwa nimkopeshe, anikopesha I mean. Sasa alikuwa anasema hadi mdhamini, nikasema sasa Nanga kwa sababu ni mwana ausu namfahamu ni Faza Blaza nakaga hapa mtu mzima sana huyu.
Ya, namfahamu.
Na ana hekima sana. Kwa Blaza unaweza kuwa mdhamini wangu mimi nikachukua hiyo hela nikaenda kufanyia majukumu yangu ya kawaida.
Ah, mdhamini ni mtu anayeaminika, si ndio?
Yes, ndio.
Kwamba huyu akifeli kulipa nalipa mimi.
Unalipa wewe.
Huyu sio mlipaji. Huyu sio mlipaji.
Ah.
Yaani kama kuna namna nyingine ya kufanya tufanye.
Pia huwa
Huyu sio mlipaji, anadaiwa sehemu nyingi na ndio tabia yake. Kila mtu ambaye akiona mgeni mgeni hivi amehamia hivi karibuni anamkopa, anamkimbia.
Ah, kwa hiyo kumbe alikuwa anataka nitapeli mimi, si ndio?
Eh. Ndio, ndio.
ano mtu wa utani tu. Huwa tunataniana naye sana.
Hii iko serious, mimi si ndo mdhamini wako. Hapa tunaongea ukweli. Sio tuta, wewe utatumia mwenyewe bwana, sio? Eh, sio mlipaji.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Haya dadangu, haya dadangu.
Kumbe wewe sio mlipaji ndugu yangu.
Mtu wa utani Nanga.
Hata kidogo.
Ah, mimi siwezi bwana kukupa wewe pesa bwana.
Mimi niko hivi Shafi.
Ah.
Nanga.